Alright. Mabwana na mabibi, wasichana kwa wavulana, wadai kwa wadaiwa, nguvu ninayo, muda ninao. Malizia. Eh?
Kiherehere pia kipo. Haya kushindi ya mambo madogo kaka.
Mambo madogo haya.
Mambo madogo.
Yes, karibia kwenye Amplifier Clouds FM. Mimi naitwa Mwasha, niko na Kanyau pamoja na V. Tunakaa kama watu.
Niliwaambia kulikuwa kuna mjadala mwingine mtandaoni ukiachana na huu, nani akae mbele ya gari, nani akae mbele siti ya mbele kwenye gari. Mjadala ulikuwa ni issue ya tuzo baada ya kwamba kuna nominees wametangazwa kupitia vipengele tofauti tofauti. Moja ya kipengele ambacho kiliibua sana mjadala ni cha msanii bora wa kiume, ambapo Rayvanny pale pale alipoona jina lake alipo akatangaza kujitoa kwenye tuzo pasipo kuzibedha wala kufanya chochote.
Yeah.
Akasema tu kwamba anaheshimu mchango wa serikali na anaheshimu jitihada zote nzuri za kuinua sanaa na anaunga mkono kwa 100% wizara pamoja na baraza, ila hakubaliani na fitina za wachache. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa aliomba kujiondoa na kutolewa kuto kushiriki kwenye tuzo za TMA na wasanii wenzake watamwakilisha. Baada ya pale akaposti posti vitu vingi sana, ilikuwa ni ya Rayvanny, kitu ambacho Baraza la Sanaa likuja likajibu likasema ya kwamba halitambui kujiondoa kwake na mchakato utaendelea kama ulivyo na vipengele vimeendelea kutangazwa. Kama kuna kipengele ambacho ataonekana ama atakuwa yupo, basi kitatajwa vile vile. Na baraza lilivyosema hivyo, navyoongea na nyinyi hapa, kuna vipengele vimetajwa tena na nominees wengine wapya.
Yeah.
Rayvanny nimemuona yupo kupitia kategori ya hii hapa, kuna Best Male Performer of the Year. Nimeona hapa yuko Diamond, Alikiba, Harmonize, Christian Bella, Mbosso. Lakini pia kuna hii ambayo yuko Rayvanny ni ipi? Ni Best Album of the Year ambapo Rayvanny yupo kupitia album ya Flowers ile tatu. Alafu kuna kina D-Voice, kuna kina Harmonize, Abigail na Navy Kenzo.
Jux bado hayupo hata kwenye moja.
Hapa Jux kwenye Best Performer hayupo.
Leo nilikuwa naisikiliza XXL wakati nakuja, na kupitia XXL unajua watu wengi tulivyokuwa tunauliza why Jux hayupo, kauli nyingi ni kwamba kwa sababu ilibidi ujinominate ili kulazimu ndo, yani usipojinominate huwezi kupata nafasi kama hiyo.
Uh-huh. Okay.
Sasa maswali yalikuwa why Darassa, why Jux hawapo, si ndio?
Eh.
Ehe, kwa sababu hakuna ukweli zaidi ya kwamba mwaka 2023 they did a pretty good job.
Eh.
Sure.
Yani huwezi ukakataa kwa ukubwa kuanzia kwenye hits, yani wamefanya noma kabisa, si ndio?
Mhm.
Sasa hawakuwepo, tumekuwa tukijiuliza kwa sababu gani?
Eh.
Kwa sababu tulikuwa tunasema inabidi ujipendekeze, tulikuwa tunasema labda hiyo ndio sababu. So leo Hanscana ni mmoja wa madirector ambao wako nominated kwenye hizi tuzo za TMA, na Hanscana amesema
Ndio.
Eh.
yeye hakujipendekeza. Okay, so it gives me another thing kwamba kumbe kuna watu waliingia bila kujipendekeza.
Kujipendekeza.
So wakati mna plan na mnaruhusu watu waingie ambao hawajajipendekeza, kitu gani kiliwafanya msione ukubwa wa Darassa kwa mwaka 2023 au ukubwa wa Juma Jux na everything that they did kwa 2023?
Au Director Kenny.
It's crazy.
Ina maswali mengi.
Okay. So alivyosema Hanscana kwamba hakujipendekeza, yani ni kama hakusubmit kazi zake, hakujaza application.
Yeah. Yeah, he didn't. Hakujaza, hakujipendekeza, amekuta jina lake. Na pale wanahitaji watu wa kujipendekeza, ndio hiyo ilikuwa ndo kauli kamili kwamba ilibidi ujipendekeze.
Okay. Okay.
So kama kujipendekeza.
Na waandaji waliuongelea mfumo zaidi ya mara moja kwamba ni mfumo ambao mtu mwenyewe ndo ataomba. Yani waliruhusu wasanii wao kuomba, wakiomba ndo michakato mingine yote itaendelea. Na baada ya hapo walikuwa wanamruhusu msanii kuomba na category ambayo anaiombea. Mfano mimi nikisema na rap, basi natakiwa niombee kwenye category ya kurap.
Okay.
Umeelewa? Ndio mchakato ulikuwa hivyo.
Yeah.
Na mara ya pili kwenye press ambazo walizifanya wakawa wanaziongea, wakasema ya kwamba waliwapigia simu. Kwa mujibu wa katibu mtendaji anasema waliwapigia simu watu wote kumake sure kwamba uliomba, akasema ndio niliomba.
Mhm.
Mfano nilikuwa naongea na Seven muda mchache kabla ya kuingia kwenye show, akusema nataka kutaka kupata ufafanuzi wa hii, ambapo akaahidi kila kitu atakiweka kesho, ambapo ndio siku anafunua dirisha, ila kwa majibu machache ambayo alinipa akasema unaweza kuambia Watanzania kwamba Mfano Kenny, director Kenny hakuomba. Akasema Darasa hakuomba, na anasema walipiga hadi simu. Akasema kwamba mwaka huu ameomba kupumzishwa. Na nani mwingine ambaye kupumzika, yani tuzo hizi apumzike kwa mujibu wa 7.
Darasa ameomba kupumzishwa. Okay.
Na kwa mujibu wa 7 pia akasema hata huyo director Kenny hakuomba. Na mwingine ambaye pia amekuwa mjadala huko sijui ni nani kama Jux hajaniambia, ila kuna msanii mwingine ambaye amekuwa mjadala pia na yeye amesema hakuomba.
Jux pia kwa hiyo naye kuomba.
Asema kwa kuna baadhi ya maneno ambayo nimeona watu wanalalamika mtandaoni, naomba kesho niwape ufafanuzi watu Amplify.
Yeah. I hope atajibu vizuri kwenye hiyo kwa sababu Hanscana pia anasema hakuomba, lakini Hanscana yuko nominated.
Hakuomba. Yupo. Sawa, nafikiri ni swali kubwa ambalo natamani kujua.
Kwa kweli inatuchosha.
Anyway, sawa.
No.
Na ni mjadala mkubwa sana Millard. Nimeona kuna baadhi ya wasanii wachache ambao wameonyesha kuunga mkono. Kwanza ambao hawakuonesha kuunga mkono wa kwanza ni Rosa Ree. Hakuonesha hakupinga 100%, ila hakuonesha kufurahia yeye kuwa msanii bora, kuwa kwenye kipengele cha msanii bora wa hip hop wakati hana wimbo bora wa hip hop.
Wa hip hop.
Kwa kanalalamika ni kwamba Mama Molo inakuwaje haijawa wimbo bora wa hip hop? Wasemaje kuwa msanii bora kwa kitu gani alichokifanya? Na maana sikupitia hizo nyimbo. Lakini pili nikaona huyo nimekuambia Rayvanny alijitoa hivyo. Stamina aliunga mkono na akaomba watu waendelee kumpigia kura akiwepo kwenye hicho vipengele vyote viwili, msanii bora wa hip hop na wimbo bora wa hip hop.
Okay.
Lakini nikamwona pia nani Wakazi alikuja na kwanza Wakazi alimkosoa Rosa Ree akimwambia aache kupotosha, aache kuentertain vitu ambavyo vingeweza kuwa hoja tofauti. Umenielewa? Na kumwambia kwamba tuzo ni mchakato. Kuna vitu vingi ambavyo ungeweza kusema vikosolewe, ambavyo vingerekebishwa kuliko kuona kitu yani kama tuzo zote hazina maana. Kwa maana kwamba kutambua.
Okay.
Na Wakazi hakuongea tu na Rosa Ree, aliongea na Watanzania wengine wote kuambia kuhusiana na hizi tuzo. Tumsikie Wakazi.
Wasanii, nimeona kuna baadhi yenu, of course wengi wamesikitika kuona baadhi ya categories za tuzo, na kuna wengine nimeona hata kabla ya category hazijatoka vizuri walishaanza kusema wanajitoa na nini, I don't know, pengine wana inside information nyuma ya pazia kinachotokea, lakini ningependa tu kuaddress hili issue kwamba jamani, tuache kuwa too entitled na kujiona sisi ndio peke yetu tunafanya, tunajua, tunaweza. Ndio tuzo hazijawahi kuwa 100% correct miaka yote duniani popote pale, lakini tukisema kwamba uzisuse eti msitaki kuwa part of it, you are defeating the purpose, sababu kutokuwepo tuzo ni kubaya zaidi kuliko ni kuwa na tuzo ambazo zina makosa hapa na pale. Tunahitaji tuzo ziwepo. Tunahitaji marekebisho yawepo na yanakuja kwa kukosoa pale ambapo unahisi kuna sehemu ilikosewa ili waweze kujirekebisha kama ni wasikivu, lakini hauwezi kususia tuzo au kuona kwamba wewe tu sababu kuwepo ndo basi ndio una makosa. Kila mtu anafanya kazi. Kuna watu hawajawa nominated kabisa, kwa hiyo kuwa nominated waga ni ushindi tayari. Sasa ukisema wewe eti mimi nasusa au mimi najitoa, ni bora basi upige kimya kama huna cha kuongea kuhusu tuzo ambacho kinajenga. Hayo ni maoni yangu, lakini nadhani ni maoni ambayo inabidi yazingatiwe kwa wasanii. Unaona.
Umemsikia eh?
Yeah.
Na ye hayupo kwenye hizi tuzo ila akatoa maoni hayo, na nikaona nilimuona Rosa Ree kumwacha. Akamwambia ya kwamba akamwambia kwa kuongelea kazi za watu inakulipa bro, ninaheshimu haso zako. Alafu kuna nyingine akaja akamchana akamwambia ingekuwepo kuna tuzo, nataka nisome vizuri hapa. Yani alikuwa anamuonesha kungekuwepo kuna tuzo za watu wanaoongelea maisha ya watu na kucomment Twitter, ningekupigia wewe bro.
Hiyo aliandika kwenye post kabisa.
Kwenye comment kwa sababu hii alivyoiposti Rosa Ree akaja akamjibu pale chini.
Okay.
Lakini pia Rayvanny akamjibu akaonesha kwamba sijapingana na hicho. Umeona, mimi kutokuwepo pale ina maana wanatakiwa waoneshe kwamba wanatambua jitihada. So kuwepo kama na Rayvanny akaenda mbali akasema pale tumeona watu ni watano. Basi kama wako bora 10 wawekwe wote 10 washindanishwe, kuliko kuwakata baadhi yao mkawaacha watano tu mkasema kwa sababu kila category inatakiwa kuwa na watu watano.
True.
Yeah.
What if kuna watu 9? Mngeweka wote 9.
Mimi hiyo ni moja ya vitu ambavyo natamani kujua sana walikuwa wanawaza kitu gani kusema waingie tu watu watano watano. Kwa sababu hata ukitizama kwenye ngoma ambazo zimefanya vizuri labda kwenye mwaka 2023 na uhakika wa 100% kuna ngoma zaidi ya wasanii 9 au 10 Ambao zilipata nafasi kwenye charts mbalimbali na kuwa namba 1.
Yeah.
So ukiweka watu watano peke yao unataka kutuambia kitu gani? Yaani natamani sana nipate hayo majibu pia,
Kutoka kwa 7.
wakiwa wanaelezea. Yaani why watu watano tu?
Yeah.
Are you telling us kwamba wasanii watano tu Tanzania ndo wanaofanya bora? Yaani unataka kutuambia kitu gani?
Okay.
Na bado yeah, hiyo mostly.
Kwa 7 ana vitu vya kutujibu sana kesho. Sababu kesho pia ndio siku ambao wanatarajia kuzindua ule mchakato wa watu kuanza kupiga kura. Wakiwa wanamalizana na kutaja nominees wote leo.
Okay.
Nilimhoji Joh Makini kwenye hilo hilo, akiwa yeye pia ni mtu ambaye anashindania msanii bora na wimbo bora. Kwake amelipokeaje kuona kuna baadhi ya wasanii wengine wanajitoa, wengine wananungunika na wengine ambao wako kwenye category hiyo hiyo ya hip hop?
Malalamiko kwenye mambo ya tuzo siku zote yakosekani hata Marekani, hata tuzo za Grammy kuna wasanii wao wanazichiana, right? Kwa hivyo siku zote watu wote kwenye kiwanda cha muziki hamwezi kuridhishwa. Yaani hakuna tuzo zinaweza zikaja tukakuta wasanii wote wanasema yes, hii ndio yenyewe, na hatuwezi kuwa wote kwenye category moja kwa sababu unakuta labda let's say msanii bora wa hip hop labda kwenye category wako wasanii wangapi? Watano, eh? Lakini kuna wasanii zaidi kama zaidi ya 100 wanafanya hip hop. Kwa hivyo mimi nafikiri tu tuna appreciate tu na tukubali tu kwamba kama wakati wako, kama sio wakati wako, sio wakati wako, kama ni wakati wako, ni wakati wako. Ni vitu vinatokea, lakini kuwepo kwenye tuzo au kutokuwepo sioni kama inaweza kukunyang'anya uwezo ulionao kama wewe una kipaji na unajua unachofanya.
Umemsikia Joh Makini, eh?
Yes.
Baada mimi naomba nimalize page yangu niondoke.
Sawa, sawa.
Namaliza na Abby Chams. Nataka kujua ilikuwaje alivyokutana na TID baada ya kuwa waligombana, walivutana vutana mitandaoni.
Yeah.
Kipi cha kwanza alimwambia, alimwamkia shikamoo ama ilikuwa vipi na kufanya wote kazi na mengine? Eti Abby.
Nimealikwa tu, nilikuwa Dodoma kwa ajili ya show, a performance, so I'm really grateful that nimealikwa na Mheshimiwa Speaker, Dr. Tulia Ackson, to come and to just witness the parliament firsthand. So it was really nice.
Umekuwa Dodoma kwa muda gani?
Nilifika hapa nadhani ilikuwa Friday. Yeah, Friday night, siku ya Ijumaa nilifika. Yeah, so
Okay. Ilikuwa ni show ya nini?
it was just a show yangu, nilialikwa at this place to just perform. So it was really nice. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza ku perform Dodoma. Nimeshawahi kuja kwa ajili ya kazi zangu ambazo nafanyaga na UNICEF kwa ajili ya afya ya akili, kwa sababu mimi ni balozi wa UNICEF kwa vijana hapa Tanzania. So experience, I had a great time. Yeah.
Okay, show yako ya kwanza kabisa Dodoma ulifanyia wapi na ulikuwa upanda jukwaani na msanii gani? Hiyo ya TID ulikuwa unakutana naye hivi karibuni, lakini mmekaa kwenye stage moja, imekuwaje?
Unajua mimi ni mtu ambaye I'm always professional. Kwa hiyo nikienda sehemu kikazi, I'm there to work. Kwa hiyo nimepanda stagini, nimefanya kazi yangu, yeye pia alifanya vile vile. So, that's all it was, yeah.
Lililotokea lilishaisha au bado lilikuwepo?
Yeah, you know me, I'm very laid back, yani sipendi stress. Kwa hiyo yaliyotokea yalitokea, ameomba msamaha, na mimi ni mtu ambaye kwa kweli siwezi kumshika mtu moyoni au kushika kitu. Kwa hiyo we're fine, like we're cool now.
Okay. Baada ya kukutana naye kwa mara ya kwanza mnafanya show, nini ambacho mliongea?
Kwanza nilimwambia shikamoo babu yangu ambayo sasa hivi ni rafiki yangu. So yeah, yani tuliongea mengi tu, yani aliomba msamaha, yani that's it. That's all that happened. Na mimi ni mtu, like I said, ambayo I can't hold someone kwa sababu everyone has their personalities and all that. So yeah, basi.
TID ana uwezo, wewe una uwezo, mna mpango wote wa kufanya kazi pamoja?
I mean, who knows what the future holds? Unajua huwezi kujua nini Mungu amepanga. So labda karibuni, I don't know. I can't say kwa sababu sijui. So let's see. Lakini mimi ni mtu ambaye niko open kufanya kazi na mtu yoyote. Kwa hiyo yeah.
Kuna muda alipiga, mnajua mimi sipendi stress. Nikasema piga stress gani mtoto? Eti Abi
Tarehe 6
Hivi Abi ana miaka mingapi sasa hivi?
22.
1 au 22.
Okay.
Ana stress, eti sipendi stress.
Zinatokea.
Basi sawa.
Mtoto alikuwa
Nimefurahia kwamba ile video haikuwa chochote kile.
kwa ni drama tu.
Yeah. Nimependa hicho. Na nimependa kwamba at the end of the day wamesolve, na kama wasanii ambavyo inapaswa wamesolve pia kwa kuperform kwenye stage moja. It's beautiful jamani, hivi vitu ndio vinavyotakiwa kuwa.
Yeah.
Kwenye picha nyingine mtu angeweza kuona labda TID asingefungua. Utata utata kidogo, angeona au mtoto kashani dharau mitandao, na ila amechukulia kumbe mimi naweza kuentertain watu kuanzia 2002 mpaka leo hii, basi acha watoto waniite babu enoeva.
Yeah. Naam, I love it.
Lakini mimi namkubali sana TID na nadhani pia wakati mwingine watu wengine wanaweza wakaona vitu vingine ameongea serious, lakini kumbe waga anatania. Kwa sababu TID ni mtu mcheshi na ni mtu wa utani sana.
Anatania.
Sana. Yeah.
Yaani ni mtu wa utani sana.
Muda wote.
Yaani sawa na kwa mfano labda Baba Levo akiongea kitu, mimi nashindwa kuelewa hii hapa itakuwa ni utani. Yaani Baba Levo kwa sababu ni mtu wa utani mara nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
Sema
Akikutajia namba yule anaweza kwambia nilikuwa na hela 9715.
ela.
Lazima ukubali ile 15, unaweza kusema itakuwa ni kweli nini?
Yeah.
Yeah.
Noma sana.
Basi sawa, shukrani Vidonga kwa page
Haina noma.
Oh yeah.
number 1.
Yes sir.
No.
Ikumbatie Clouds, kuna page number 2 inafuata. Hapa ni Millard Ayo, pale ni Frida Amani. Tunaishi na wewe mpaka 12 hapa pa mjengoni Clouds FM, kwenye Amplifier kuzipitisha kurasa 4 za Amplifier.
Oh yes.